Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na mwendelezo wa darasa yetu ya tatu katika kitabu cha kwanza Silsilatu Durusi Lughat al-Arabiyya. Tulianza na malengo ya sehemu ya kwanza, sehemu ya alif, kuangalia malengo ya darasa hii, nayo ni malengo mawili muhimu. Sasa nisikilize kwa makini na kuwa tayari vizuri kwa ajili ya kuyapokea haya nikupayo. Nitasoma na wewe utanifuatishia katika usomaji wangu. Ad-darsu thalithu, ad-darsu thalithu, ad-darsu thalithu. Baitun, al-baitu, baitun, al-baitu, baitun, al-baitu. Qalamun, al-qalamu, qalamun, al-qalamu, qalamun, al-qalamu. Kitabun, al-kitabu, kitabun, al-kitabu, kitabun, al-kitabu. Jamalun, al-jamalu, jamalun, al-jamalu, jamalun, al-jamalu. Al-qalamu maksurun, al-qalamu maksurun, al-qalamu maksurun. Albabu maftuhun, albabu maftuhun, albabu maftuhun. Alwaladu jalisun walmudarrisu waqifun. Alwaladu jalisun walmudarrisu waqifun. Alwaladu jalisun walmudarrisu waqifun. Alkitabu jadidun walqalamu qadimun. Alkitabu jadidun walqalamu qadimun. Alkitabu jadidun walqalamu qadimun. Alhimaru saghirun walhisanu kabirun. Alhimaru saghirun walhisanu kabirun. Alhimaru saghirun walhisanu kabirun. Alkursiyu maksurun. Alkursiyu maksurun. Alkursiyu maksurun. Almindilu wasikhun. Almindilu wasikhun. Almindilu wasikhun. Almau baridun. Almau baridun. Almau baridun. Alqamaru jamilun. Alqamaru jamilun. Alqamaru jamilun. Albaitu qaribun walmasjidu ba'idun. Albaitu qaribun walbaitu ba'idun. Albaitu qaribun walmasjidu ba'idun. Albaitu qaribun walmasjidu ba'idun. Alhajaru thaqilun walwaraqu khafifun. Alhajaru thaqilun walwaraqu khafifun. Alhajaru thaqilun walwaraqu khafifun. Alhajaru thaqilun walwaraqu khafifun. Allabanu harrun. Allabanu harrun. Intabih, zinduka. Harrun bitashdid, bitashdid ra. Harrun kwa kuikaza ra. Harrun, harrun, harru, harru, harrun, harrun, harrun. Allabanu harrun. Alqamisu nadhifun. Alqamisu nadhifun, sio alkamisu nadhifun. Alkamisu nadhifun, la.
Alqamisu nadhifun. Taib, nini maana ya maneno haya na sentesi hizi? Kama tulivyozungumza, darsa ya tatu ni darsa ambayo ina mambo muhimu sana na hasa kuhusiana na malengo yake ambayo yana mafungamano makubwa na baadhi katika nukta za grama ya Kiarabu. Kwa hiyo nadhani sitayarejea tena malengo hayo, bali kama umeshika kwa makini, tunaendelea na tarjama ya darsa hii ya tatu. Anasema baitun, maana yake iko wazi, ni nyumba. Albaitu, nyumba, zote zina maana ya nyumba, lakini kama tulivyozungumza kwamba baitun ni nakira, baitun ni nakira, yani kwa maana ni neno ambalo ni indefinite, ni neno ambalo halitambuliki, kwa maana ya kwamba jina hili la baitun, nyumba, haitambuliki ni nyumba gani, ni nyumba yoyote. Lakini ukishasema albaitu, albaitu, kwa maana tayari ishajulikana ni nyumba maalumu, ni nyumba maalumu. Albaitu, nyumba maalumu inayotambulika kwa kuingiwa na baadhi ya viunganishi ambavyo vinajulisha kwamba hili neno ni neno ambalo linatambulika, kwa maana ni jina ambalo linatambulika na nyumba ambayo inatambulika. Baitun, albaitu. Qalamun, kalamu yoyote, iwe ni nyekundu, iwe ni nyeusi, iwe ni ya kijani, lakini ni qalam. Lakini alqalamu tayari ishajulikana ni kalamu ya aina gani, hata kama hujajua, lakini tayari kwa wale wanaozungumza watakuwa wanaikusudia na kuimaanisha kalamu maalum. Alqalam kwa kuingiwa na al. Kwa hiyo jina la kwanza litakuwa nakira na jina la pili litaitwa maarifa, japokuwa bado uwanja wake hatujaufikia, lakini hili ni dokezo tu na mulahadha. Kadhalika kitabun, alkitabu. Kitabun maana yake kitab, alkitab maaruf. Kadhalika jamalun, ngamia. Jamalun ngamia dume, jamalun ngamia dume, na kama ni ngamia jike ataitwa naqatun, naqatun, naqatun. Kwa hiyo jamalun, aljamalu. Alqalamu maksurun, kalamu ni yenye kuvunjwa. Alqalamu maksurun, kalamu ni yenye kuvunjwa. Kuwakea na kuwa ni muntabih, kuwa ni mwenye kuzinduka na kunoti baadhi ya nukta muhimu kabisa kulitofautisha baina ya neno alqalamu na neno maksurun. Neno alqalamu kwa vile limeanzwa mwanzo, limeanzwa na al, na neno maksurun kwa vile limeepushwa na al likaingiwa na tanwini moja kwa moja kama tulivyotoa maelezo katika utangulizi na malengo ya darasa hii. Albabu maftuhun, sikiliza tarjama. Albabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa, kwa maana mlango uko wazi. Albabu maftuhun, mlango wenye kufunguliwa. Albabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa. Alwaladu jalisun walmudarrisu waqifun, mtoto ni mwenye kukaa. Mtoto ni mwenye kukaa, sio mtoto amekaa au mtoto anakaa. La, utakuja kupata tabu ukibadilisha translation ambayo nakupa. Alwaladu jalisun. Kwa hiyo inabidi maneno ya translate kama vile vile ambavyo mimi na kutafanyia tarjama. Alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu ni mwenye kusimama. Mwenye, sio anakaa na wala sio amesimama, sio anakaa wala sio amekaa na wala sio amesimama au anasimama, bali alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu ni mwenye kusimama. Alkitabu jadidun, kuna sentensi hapa 10 amezileta kwa maana uzisome vizuri kabisa. Alkitabu jadidun walqalamu qadimun. Alkitabu jadidun walqalamu qadimun, kitabu ni kipya na kalamu ni ya zamani. Kitabu ni kipya na kalamu ni ya zamani. Jadid ni kitu kilichokuwa new na qadim ni kitu ambacho ni old, ni kitu cha zamani. Alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Walqalamu qadimun, na kalamu ni ya zamani. Alhimaru saghirun, punda mdogo. Walhisanu kabirun, na farasi mkubwa. Alhimaru saghirun, punda mdogo. Walhisanu kabirun, na farasi mkubwa. Alkursiyu maksurun, kiti ni chenye kuvunjwa. Alkursiyu maksurun, kiti ni chenye kuvunjwa. Unaweza ukasema kiti kimevunjika, kiti kinavunjika, kiti kimevunjika, lakini iliyokuwa sawa, fata tarjama ambayo nakupa. Alkursiyu maksurun, kiti ni chenye kuvunjwa. Almindilu wasighun, kachifu ni chafu.
Njifu ni chafu. Tusema almindil maruf, tushatanguliza huko nyuma ni kitu gani. Almindilu wasikhun, na kuwa makini katika neno wasikhun, sio wasikhun wala sio wasihun, ni wasikhun, bila ya kuivuta wawu, wasikhun, na bila ya kuweka ha mwisho, bali ni kha, wasikhun, maana yake kitu kilichokuwa kimechafuka, wasikhun, kichafu. Almau baridun, maji ni ya baridi. Almau baridun, maji ni ya baridi. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Albaitu qaribun walmasjidu baidun, nyumba ipo karibu na msikiti upo mbali. Albaitu qaribun, nyumba ipo karibu, walmasjidu baidun, na msikiti uko mbali. Alhajaru thaqilun, angalia sentensi na namba zinavyokwenda. Kuna sentensi ya kwanza mpaka namba 10. Kwa hiyo athamin namba 8 au athamina namba 8, alhajaru thaqilun, jiwe zito, walwaraqu khafifun, na karatasi ni nyepesi. Alhajaru thaqilun, jiwe. Alhajaru manake jiwe, thaqilun zito, sio thakil, thaqilun zito, walwaraqu khafifun, na karatasi ni nyepesi. Allabanu, kama tulivyotoa angalizo hapo kabla, si allabinu, la, allabanu, maziwa fresh. Harun, harun ni ya moto, kwa maana yana joto. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi au shirt ni safi. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi au shati ni safi. Haya ndio maana ya darasa hii ya tatu, na hilo ndio somo lake fupi sana, lakini kinachokuja ni mazoezi kwenye darasa ijayo insha Allahul Karimul Mannan. Usije ukasahau kusubscribe na kuwa ni katika subscribers wetu waliokuwa wenye ham na wenye hirs na wenye shauq na dhauqu katika kupokea somo hili la lugha ya Kiarabu kwa ikhlas, kadhalika na nia njema, kwa lengo la kufahamu kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema wetu waliotangulia. Nikutakie baraka. Allahumma barakallahu fik, jazakallahu khairan wa ahsanallahu ilaika ahsana aljazaa.